E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunaendelea na matukio ambayo yaliweza kutokea siku ya jana kwenye harusi ya Ricardo Momo pamoja na mkewe Ninos. Watu walivyoenjoy, watu walivyofurahi, watu waliimba na kucheza na nini, unajua zile. Sasa hapa bwana, kuna hizi video hapa ambazo zimeweza kupostiwa na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee wana Together. Diamond na Zuchu wakiwa wanacheza. I say. Wewe utani. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Haya bwana. DVOICE pia kaingia. I say. Hatari kweli kweli. Nani? I say. Haya bwana. Nalima. I say. I say. Watu walienjoy. Watu walifurahi. Kwa kunichizi. I say. Wendo tulizo la moyo. I say. I say. Usiende mbali nami. Asi wewe akubembeleza. Diamond na Zuchu wanafurahi na kuimba pia. Diamond na Zuchu wanafurahi na kuimba pia. Mambo yalikuwa ya moto, mambo yalikuwa ni mazito sana. Komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba P Diddy yupo sero akiangalia chakula yake nje inavyokula bata. Kwa sasa kwamba umelaniwa wewe, unadhani kina Diamond Platnumz ni mafala ni mafala wenzako. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa huyo almasi wako na kina Asha, Justin Bieber na mkubwa na wao wanalia kwamba mafuta ya mtoto si mazuri. Wewe unamtetea ulikuwa naye ama? Kwa sasa kwamba sema tupo nyuma ya Zuchu mpaka mapenzi ya muue. Huyu akaja akasema kwamba asikuue wewe na lile boya lako yaja muue, ya muue Zuchu. Kwa sasa kwamba kwani watu hamlalagi jamani? Huyu akaja akasema nimecheka kwelikweli. Huyu akaja akasema fundi wa DVOICE akamatwe haraka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo suti ya DVOICE kitambaa mita 15. Kwa sasa kwamba yule jamaa kule kavaa suruali ya bluu kwa nini sasa? Kwa sasa kwamba nimerudi kumwangalia. Kwa sasa kwamba ila hajaacha rangi ya ukumbi, kaweka koti leusi juu. Ila kuna watu wanatakaga tucheke tu. Kwa sasa kwamba hawa wawili walipendeza sana haki. Kwa sasa kwamba sasa baba harusi naona hachangamki. Acha Diamond na Zuchu wamuoneshe. Huyu akaja akasema pia kwamba watu wachie flow waone. Huyu akasema kwamba nampendaga sana Zuchu mimi. Yakaja akasema tafuta maokoto boya wewe. Kwa sababu kwamba ngoja nitafute nije kukuoa wewe uwe mke wa pili. Kwa sababu kwamba inshallah natamani na nyie mfunge ndoa, maana mmeendana sana Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mrembo sana jamani. Nampenda sana Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba pale mume na mke wawe wanafanya kazi moja inapendeza kwa kweli. Yakaja akasema Zuchu my heart. Kwa sababu kwamba shughuli imebamba sana. Kwa sababu kwamba kwenye ndoa kuna ndoa nusu. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema ila suti ya DVOICE. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela unajua kucheza nazo. Kila unachokifanya unaambiwa mmeendana. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani kuungwa kwenye magurupu yetu. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mmependezana sana.
Huyu akaja akasema Zuchu na Diamond Platnumz ndio kama mabibi harusi na bwana harusi. Huyu akaja akasema kwamba tajiri na wewe usichomuoa kwamba tajiri na wewe usichomuoa huyo mtu mwenye moyo wake wa peke yake ni nani? Mbona katiamu sijui ameandika kikabila kwa sababu kwamba chagudoa la mwaka, yani raya huyo ameshatoka hadi na haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hapana, namuona Didi. Huyu akaja akasema kwamba haka Kazuchu anasema haka Kazuchu kama kura kwenye maisha ya Diamond Platnumz kama mchezo kabaya kweli, tabasha beautiful. Jamani. Yakaja akasema kwamba kama Bididi kashughulika kweli, kwa sababu kwamba hasa mbona kama Zuchu na Diamond Platnumz wamependeza kuliko maharusi. Nina wasiwasi na Mchaga OG akiendelea kujiregeza watakuja. Huyu akaja akasema ila DVOICE kapendeza sana jamani, na hiyo suti yake sio siri. Kwa sababu kwamba ila Mondi sugu sana kama yanayoendelea mitandaoni kuhusu yeye, lakini kayapuuza. Mwamba hataki kwamba mwamba hataki kwamba mwamba ana haki ya kuwa tajiri namba moja, kwani tajiri anahitaji kifua. Kwamba bwana Diamond Platnumz licha yanayozungumzwa mitandaoni kuhusiana na P Diddy, lakini yeye jamaa kayapuuza. So huyu hapa anasema kwamba mwamba ana kifua kweli kweli, na ndo sifa ya kuwa tajiri. Lazima uwe na kifua, ujue kuhimili mambo na sio kitu kidogo tu mapovu yanakutoka. Lazima uwe na kifua, ujue kuhimili mambo, na ndio inavyotakiwa, au sio?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.